Jomba,
Anko.
nadhani sasa umeyaamini maneno yangu.
Yapi?
Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga hamwezi Simba, umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini?
Pikipiki.
Hali ya nini sasa?
Yewe.
Nini Bwakila?
Yewe.
Eh, hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili, moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Ah. Aha. Eh, imekuwaje kwa hiyo?
Yewe.
Hapa unalia nini?
Yewe. Nimezichanganya,
Umechanganya nini?
nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Aha. Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
Naongea na Kidonto.
Ndio mwenyewe. We nani?
Mi Happy.
Epi yupi?
He jamani, kwani unafahamiana na Happy wangapi?
Nafahamiana na Epi mmoja.
Happy upi wewe ambao unafahamiana naye wewe?
Happy birthday.
Kude,
Stani, stani. Niambie.
hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
Niambie Mkude.
Fulu sweetheart.
Sema my dear.
Ah, na cha kusema mimi sasa. Eti mchongo ule tulio confirm tukaelewana vipi?
Eh. Jamani Mkude una mambo. Mchongo gani tena?
We tuliongea jambo la faragha we kuhusu kwenda hotelini, sijui tukalale huko, wewe umesema mimi sijui nani. Ah, vipi?
Mkude wewe si mume wa mtu wewe.
Kwani we mke wa chatu nawe? Mbona mambo ya kizamani zamani?
Jamani wanaume siku hizi waongo. Sasa sikiza nikwambie Mkude, kama kweli unanipenda, njoo nyumbani kwetu ujitambulishe.
Nije na kitambulisho.
Uje nyumbani tufahamiane.
Ah, kufahamiana. Ah, basi sawa, mimi nitafanya hivyo basi sawa.
Sasa Mkude, unajua mimi nilikuwa na shida.
Oyo. Shida?
Eh, nilikuwa na shida na 50,000.
Sasa hiyo shida nawe cha kufanya wewe njoo na wazazi wako nyumbani mjitambulishe.
Bwakila, maisha ni magumu.
Anko,
Maisha yamebadilika sana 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 sana.
naelewa, najua, afu natambua shakuwa mkubwa, naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
ya sasa. Hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali, kajadula na rafiki zake hapa, nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Aha. Ah. Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga.
Mkude.
Eh.
Mkude.
Bwana piga simu usiku bwana, nishalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu. Usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba. Umeniambia subiri next week. Mimi miezi mitatu yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Sikiliza basi. Hebu nisikilize basi.
Eh.
Wewe chumba chako kiko huko kwa nje.
Eh.
Luka ukuta wasitue majirani.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kuli zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, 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 hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba mda unasumbuliwa na komba. Lakini mjini mda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli?
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu,
Nakusikiza nitafanya nini bwana?
kwa sababu hawa wako sebleni.
Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi.
Nakusikia nawe bwana.
Na wanaelekea huko chumbani kwako.
Mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
Wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu, sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya. Fungua mlango kaa kwenye korido.
Alafu
wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu.
Good morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi Bwakila?
Yes, Daddy.
Nimekuza ucheze akili zangu, nimekuza usome uje kuongea na wenzio Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Luguru. Au sindile?
Bwakila.
Mtoto wa Mkude Simba.
Mpumbavu. Kumbe unajua afu unajitoa akili. Wewe nilikuomba namba ya nani?
Ya. Si unaomba namba ya Makonda au?
Alafu wewe ukanitumia namba ya nani?
Nimekutumia namba yake ya Makonda.
Acha ujinga wako. Mbona nimempigia anasema yeye hahusiki na masuala ya ukuu wa mkoa.
He? Kumbe ulikuwa unataka namba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Eti baba.
Sasa afu Bwakila bwana. Wewe kwani umenipa namba ya nani?
Ah, tuache bwana, utakuja kunipiga bure.
Umenipa namba ya nani?
Makonda daladala zinazoenda Mwenge shule.
We Bwakila.
Asalamu alaykum. Umeniita, umenisalimia?
Nimekuita.
Rabbe khanjamba.
We kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Wali mimi naula na nini?
Mjomba, nimekosa mimi. Nisamehe mimi. Nimekosa sana. Samehe mjomba. Mjomba.
Bwakila.
Umeamka salama kwanza huko? Maana wewe unasemaga sikusalimi.
Salama kabisa.
Maendeleo ya huko?
Hatujambo wote.
Ukirudi mjomba, nataka ununulie gemu au simu nichezee gemu.
Yaani wewe unachokufikiria mambo ya shule, unafikiria game tu.
Ufikiria?
Unachokufikiria mambo ya shule unafikiria game kweli?
Basi ukirudi ninunulie shule yangu. Nataka nimpe listi wanaokula unga na wanaouza.
We, tena ishi hapo hapo. Ujue hiyo kesi hiyo, eh?
Kesi? We, mimi nataja, nataka nilinde taifa hili sije kuporomoka, nataja mimi.
Bwakila, Bwakila, kulopoka lopoka kwako huko. Wewe wataja umewajulia wapi?
We wa kwanza.
We, mimi?
Sasa.
Tangu lini mimi naona mimi nakula unga? Tena ishi hapo hapo Bwakila.
We, jana hatujala ugali na samaki.
Dodoma, Dodoma.
Stani. Nakupigia niko kituo cha polisi hapa.
Kisa nini?
Nimekamatwa kisa nini kwani polisi kwa hapa? Niko polisi.
Yaani ndio uko polisi umekamatwa kisa nini?
Nimeua.
Umeua?
Sio mtu lakini sasa. Nimeua nyati.
Mkude bwana. Yaani kila siku serikali inazuia na inazuia kwa sababu hiyo ni mali ya taifa, yaani rasilimali ya taifa, mali ya wananchi.
Sasa kama mali ya wananchi, mimi nimeua nyati wangu Stani, kuna kosa gani?
Nini?
Nimeua nyati wangu, hao wengine wabaki wananchi wengine.
Sikia mwili umechoka choka, hata sijui kwa nini.
Sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua?
Aha, napajua.
Wewe ukifika pale, si unataka kuchangamka wewe? Fika pale, ingia jeshini, usiingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
Bwakila.
Anko.
Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Unakuta binadamu mwingine ana group A, kuna mwingine ana group B, kuna mwingine ana group O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.